Naam, baada ya taarifa hizo, acha tuendelee na taarifa zaidi za siku ya leo. Muungano wa kampuni za walinzi wa kibinafsi hapa nchini unataka serikali kuangazia upya changamoto wanazozipitia kutokana na sheria zilizobuniwa chini ya uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Viongozi wa muungano huu wameitaka serikali kupiga msasa tume iliyobuniwa na serikali iliyopita ili kutatua changamoto zao kupitia sheria hizo, wakidai waliotwikwa jukumu hilo walifeli.
Hii kikundi ambacho imetoka kinatembea kwa security firms kufanya investigation if wana comply na sheria za nchi yetu. Tunaomba ya kwamba ripoti ambayo italetwa, tunaomba Ministry ya Labor waangalie ndani, isikumbwe na kitu ambayo inaitwa corruption.
Mr. William Samoei Ruto, vile tulikuwa Labor Day, alitupromise ya kwamba anaenda kuweka reform, na through our able National Secretary Mr. Isaac Andabwa na COTU Secretary General Francis Atwoli wamemapproach na akasema kwamba ata reform hii sector ya private security. Maajabu ya kwamba Private Security Regulation Authority ili expire 2 years ago, ambayo ina msimamizi wake anaitwa Mohamed Fatu.
Wenzangu, serikali yetu tukufu, tunataka Faisal ajiuzulu mara moja, msipatie hii nafasi.
And I cannot blame employers. Employers hawezi kutengeneza pesa ya kulipa maaskari extra. What Fazul is supposed to do is supposed to ask the client, the consumers of our services, you are going to pay this rate, not downwards. Kama huna hiyo pesa, hii si public service security, hii ni private. Hivi karibuni kama hatutapata majibu, naita shop steward wote Kenya mzima na branch secretary, na tuanze mambo ya maandamano sasa.
Na shujaa wa Mau Mau John Kagwe almaarufu Brigedia Kiboko ameaga dunia.